Change. Huwezi fananisha ya sasa na lopita, jinsi game inavyo change. Watu wapendani imegeuka kama vita, jinsi game inavyo change.
Hakika sauti hii itabaki kuwa mwanga katika tasnia ya Bongo Flava. Wengi tumemfahamu Zilla kwa umahiri wake wa kuimba hip hop. Lakini leo hii asubuhi kutoka kwa Millard Ayo tunao breaking news ya taarifa mbaya ya kifo cha msanii huyu King Zilla. Millard anaandika, msanii maarufu wa muziki wa hip hop Golden Mbuna maarufu Godzilla amefariki dunia ghafla usiku wa kuamkia leo Jumatano Februari 13, 2019 akiwa nyumbani kwao maeneo ya Salasala, Dar es Salaam. Mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Hii ni taarifa mbaya kwani wengi tulimpenda sana Zilla. Lakini Millard Ayo anaendelea kutuhabarisha na kusema kwamba ni kweli Godzilla amefariki na mimi niko kwao, jana nilikuwa naye. Nilivyoondoka usiku walimpeleka kwenye dispensary, baadaye wakamhamishia Lugalo. Amefariki akiwa Lugalo. Huyu ni Isabella, mtu wa karibu wa Godzilla, akituelezea haya. Wengi walimpenda sana Godzilla kutokana na umahiri wake wa kuimba hip hop na yeye mwenyewe alikuwa akijiita King wa Salasala. Lakini Godzilla pia tunapata taarifa kwamba chanzo cha kifo chake huenda kilikuwa ni hiki ninachokusogezea, kwamba Godzilla pressure ilishuka na sukari ilipanda sana na tumbo lilikuwa likimuuma. Huyu ni Isabella, mtu wake wa karibu, akijaribu kuieleza Millard Ayo. Lakini pia kwa kifupi ni kwamba chanzo cha kifo hiki cha Godzilla ni kwamba alikuwa na presha ya kushuka ambayo ilishuka sana na pia sukari yake ilipanda. Hivyo walipompeleka dispensary ilibidi wamhamishie hospitali ya Lugalo ambapo ndipo umauti ulimkuta. Da, hakika binadamu duniani tunapita. Kama Zilla umetutoka, hakika hii ni taarifa kwa sisi wote tuliobaki kwamba duniani si kwetu, na muda wowote aliyeshikilia funguo za maisha yetu huenda akatuita. Kweli inabidi tufanye sala kila saa ili kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Mungu ailaze roho ya marehemu Godzilla mahali pema peponi. Amina.